Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18.
Imeandikwa.
Imeandikwa,
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Paulo alikuwa na safari, kuna mahali alikuwa anakwenda, kuna kusudi alikuwa amelibeba, lakini lile kusudi shetani akaliona. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Ndio maana leo nakuta kuna baba alikuwa maskini, sio kwamba yeye alipenda kuwa maskini. Roho ya upinzani. Jamani, hakuna anayetaka umaskini. Kila mtu anapenda kuwa tajiri, kila mtu anapenda hela. Hela haina adui. Na ukitaka kujua habari za hela, waulize wamama, maana mwanamke ukimwonyesha hela anafurahi. Na ndio maana hata ndoa nyingine zinaleta balaa, kwa sababu wababa hawatoi hela, wanatoa maneno. Mwanamke hawezi kucheka. Mwanamke ni kama umeme, ukiweka luku inawaka. Wewe weka hata ya buku, weka hata buku mbili, weka hata buku tano, umeme unawaka. Sasa wewe ni Kiswahili tunajua. Mimi nakwambia nikienda nikirudi unajua, yani mimi hapa, mishemishe yangu. Watakula mishemishe, watakula maneno.
Hapo sasa.
Kanisa la HemaYaKinabii Tanzania Geita Nyakumbu kwa mtumishi wa Mungu Baba Nabii Samson Mboya linapenda kuwakaribisha watu wote katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Ungana na maelfu ya watu wakishuhudia matendo makuu ya Mungu kupitia mtu wa Mungu Baba Nabii Samson Mboya. Basi sasa suluhisho limepatikana. Njoo ushuhudie watu wakifunguliwa kutoka katika vifungo vya giza. Umekaa kwenye ndoa hujapata watoto, unafanya biashara ufanikiwi, mikosi, balaa, nuksi, kukataliwa, umetafuta kazi kwa muda mrefu lakini hujafanikiwa. Njoo sasa Mungu akutendee nawe utafunguliwa. Magonjwa ya kiroho yanahitaji daktari wa kiroho, naye ni Baba Nabii Samson Mboya. Ili kufika Emani ni rahisi sana. Piga simu namba 07 43 50 43 61. Wahudumu wetu watapokea simu yako muda wowote. Watu wote mnakaribishwa, usipange kukosa.
Alichelewa kutembea muda gani?
Alikuwa na mwaka mmoja na miezi 5.
Ndio sasa anatembea. Oh my God, Mungu akubariki sana. Unajisikiaje mtu baba anatembea baada ya maombi?
Najisikia raha sana.
Ngoma hiyo. Hiyo. Ngoma hiyo. Hiyo. Huyu alichelewa kutembea muda gani?
Mwaka mmoja na miezi 5.
Mwaka mmoja na miezi 5 mtoto alikuwa amegoma kutembea. Baada ya power, single touch double manifestation. Hatua zenyewe zikafunguliwa, maana neno la Mungu linasema hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Mbona mpaka anapandisha na suruali yake? Mbona mwanangu? Kana muda gani sasa?
Kama miaka 4.
Tani sema hatari hiyo. Kama pale muda kwa mama. Ngoma hiyo. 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 Inaenda hiyo. Inaenda hiyo. Sogea mwanangu. Haleluya! Niambie unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Maana mimi najisikia vizuri. Wewe unajisikia vizuri?
Najisikia vizuri.
Na furaha kabisa.